Mandingo Entertainment.
Kijaruba si pakacha, kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri, mengine ni kero. Wema ufanye kiasi, ukizidi wema utakugasi. Waja wengi ibilisi, kutupiana maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo. Kijaruba kuzurumiwa alonacho, kupewa asonacho, kinguoni kikulacho. Kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba kinaficha kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba kinaficha kijaruba. Kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba kinaficha kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba kinaficha kijaruba.
Basi dada yangu, mimi kusema kweli nimefurahi. Yaani ukisikia ndugu kufaana ndo namna hii. Na udugu sio kufanana. Hapo sasa hivi kinachotuharibu sana simu.
Ndio.
Yaani mtu anaona akimpigia mwenzie simu anaona kamaliza. Lakini kumbe unaweza kumpigia mtu simu. Umempigia simu sawa, lakini mtu mwingine asiseme kama anaumwa. Unaona kivumbi sasa hicho.
Kwenye simu hata mimi nakudanganya kwa sababu sikuoni. Naendelea vizuri, sijui ndio ukija ukinikuta niko hoi.
Ukienda kumkuta sasa, wewe bwana vipi? Ah, wewe una homa. Eh bwana nilikuwa nauma. Mbona vijana kupiga simu kukwambia ah, si nilikuwa naogopa. Sijakwambia basi ndio hivyo.
Hatuonani kwenye simu.
Ah, hatuonani. Kwa hiyo tunaongopeana. Kwa hiyo simu wakati mwingine ndio hivyo tusitegemee.
Tunategemea, tunajua ndo nitakutia pressure nikikwambia naumwa.
Unaona?
Bwana nikudanganye kwa sababu hatuonani. Lakini leo nimeamua ngoja nije. Sio kweli. Nimekaa muda siku mbili tatu tu naona nisha miss kakaangu mimi. Udugu wetu.
Sasa nikupe kisa cha mlevi mmoja. Mlevi kapanda daladala. Kupanda daladala yule mlevi anaongea ovyo. Mara mtu anapokea simu. Eh, halo vipi? Poa, namna gani? Safi. Uko wapi? Ndo tunaingia Dodoma hapa.
Kaka sasa hapo unanipiga na kitu kizito.
Ah, dada hiyo kweli sio kitu kizito nakwambia kweli. Akaangalia nje.
Nimechelewa huko mwenyewe. Alafu unajua nimesahau kitu cha maana. Hey, ndo nakuja kulikumbukia hapa nje.
Lakini umefanya vizuri kama umekumbukia.
Hivi si unakumbuka kile kipindi ambacho tunahangaika hangaika kutafuta tafuta kazi? Sasa dua letu Mungu amelipokea, tuseme amina.
Amin.
Amina.
Amin. Au niongeze? Amin.
Inatosha.
Ehe.
Kwanza siamini. Kwa kweli maombi yangu ya kazi Mungu ameyasikia na ameyafanyia kazi. Nashukuru Mungu.
Amin.
Ila sasa changamoto inakuja hapa. Sijajua wapi nitapangiwa kazi. Sasa mashaka yangu makubwa yanakuja kwamba Samir, mimi itakuwaje nikipangiwa mbali? Na wewe ile subiri subiri yako ile nikikwambia basi tufanye mpango tufunge ndoa, subiri kesho, subiri lini, subiri lini, hapo tunapata mashaka. Je, kama mimi nikipangiwa kazi mbali?
Nisikilize nikwambie kitu mpenzi wangu. Sawa. Cha kwanza hatuna budi tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile tulichokiomba au tulichokipanga kimefanikiwa. Hilo la kwanza. Halafu cha pili, hata kama itatokea itaenda tofauti na vile tulivyopanga, yani mathalan kwamba ukapangiwa sehemu nyingine tofauti, Basi mimi nitakuwa nyuma yako.
Jamaa akakata simu. Wewe unasema wapi wewe? Ambia usinifuate fuate. Mwingine anapokea simu. Eh, hello. Eh, mambo vipi? Poa, namna gani? Safi. Wapi? Ambia hapa ndo tunaingia Mbagala. Akata simu. No. Ah, sielewi. Mtu wa tatu sasa dadangu. Eh, wewe bwana vipi? Safi, habari gani? Wapi hiyo? Ndio naingia Lindi, mlevi akasema nishushe, mtanipeleka nisikokutaka. Sikueleweni mnanipeleka wapi? Nishushe.
Leo vitu vizuri umepata vingi. Kakangu enoma. Mimi ndo ningekaga na kumisi.
Kwanza nataka uniambie huyu shemeji yangu umemwaga kweli? Maana nimekuuliza umemwaga, umesema umemwaga kweli?
Hivyo kaka, unamjua shemeji yako. Naondokaje kuja huku bila kumwaga? Nimemwaga siku mbili kabla. Nikaambia kifosfari nenda kwa kakaangu. Basi leo ilipofika nikamwambia ndo natoka. Akaniambia haya, sawa nenda.
Ndio basi muda umeenda dadangu, uende.
Mbona kama unanifukuza hujanimisi?
Eh, basi lala. Maana tumeongea mambo ya biashara, tumemaliza. Tumeongea mambo ya familia, tumemaliza. Tumeongea mambo ya watu wa kisasa, tumemaliza. Tumeongea mambo ya watu wa kizamani, tumemaliza. Basi lala dadangu. Ngoja nimwite wifi yako wewe.
Mwanzo mimi nikija huku ndo nadeka huku ndo naona ndo nimeshafika kwa wazazi wangu, basi naona raha tayari. Nataka hata ni yani nikae tu. Haya basi ngoja mimi nijiandae niondoke.
Basi haya.
Mm.
Sasa wewe Samiri, popote mimi nitakapopangiwa wewe utakuwa nyuma yangu. Yaani mimi nihamishwe nipeleke huko mikoani, Mtwara huko, Ruvuma, Songea huko, utakuja kweli?
Mm. Mm. Labda iwe mbinguni tu ndio nitashindwa mimi kufika, lakini kama hapa duniani, yani ulipo nipo.
Umejisahau kama una kazi. Haya, vipi kuhusu kazi sasa?
Unavyosema ni sawa. Na kuhusiana na swala la kazi kuhusu mimi, hatuwezi tukalijadili sasa hivi. Acha kwanza tuone itakavyokuwa, alafu tutafahamishana nini tunafanya.
Safari hiyo Dodoma.
Nisikize ninachokwambia. Yaani mara nyingi wanasema kwamba aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea. Alafu
Akiwazacho mjanja kimtokei.
yaani mimi mawazo yangu kwamba nahisi Mwenyezi Mungu anaweza akajalia ukapata kazi hapa hapa.
Na wewe ndo dua zako zote na maombi yako kwamba mimi kazi nipangiwe hapa, si ndio?
Eh.
Sawa, maana mimi nilichokuwa nataka kuuliza ndio hiko kitu ambacho kinanipa mashaka kwamba ikipangiwa mbali itakuwaje Samiri wangu tena huku nitaweza kamwacha hapo akachukuliwa.
Hilo unalofikiria hata mimi pia linaniumiza kichwa.
Basi ombe dua mimi kazi nipangiwe hapa hapa, maana tena nikiondoka huko nyuma wajanja wataniwahi.
Siwaze mawazo yako sio kwa maana. Basi nikwambie kitu mpenzi wangu. Hata kama ikitokea kienda tofauti, naomba unitunzie buyu langu la asali. Sema basi na wewe nikutunzie zinga lako la asali.
Toka hapa sitaki. Sitaki.
Eh? Eh? Utaki tena?
Nitakutunzia bwana.
Jada.
Sela huyo. Mambo vipi? Kwa hiyo sawa. Bana wewe. Ba. Ba. Kwani nji wako? Za miaka mingi somo.
Muda mrefu.
Somo. Mimi nsela basi unjue kwamba nilikitoka huko nikasema nsela huko aliko huko ndio unasema shakufa. Kumbe hupo. Somo.
Umerudi
Bwana Somo, unjue kwamba nilikitoka muda kweli. Nje nilikuwa huko Nsambeji huko. Sasa nelo nje ninakalode. Nilikirudi nje nakisema ngoja niende huko. Umeona? Vipi lakini nani huyo mka wangu huyo yupo?
Tunda. Tunda.
Abe baba.
Njoo.
Abe baba.
Tunda mwanangu, nina mazungumzo na wewe. Hebu chukua kiti weke hapa tuongee.
Sawa baba.
Mwanangu, kwanza samahani sana. Ulikuwa unafanya shughuli zako, nimekukatiza kwa kuja kunisikiza mimi baba yako. Hatutachukua dakika nyingi za mazungumzo.
Ni kwamba mwanangu sasa umebadilika. Umebadilika sana. Na ubadilikaji wako huu ni kwamba sasa hivi wewe una mahusiano. Na hii kutokana na uzoefu wangu wa utu uzima nilijua hilo. Ni kweli au sio kweli?
Hapana baba, mimi sipo kwenye mahusiano.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mzazi wako, na jambo lako linapokuwa wa kutuambia ni sisi wazazi wako, si mtu mwingine tena. Sasa sijui unataka kumwambie nani, lakini linapotokea tatizo lolote, sisi ni wazazi wako ambao tutakusaidia katika masuala yako. Sisi ni watu wazima, tunajua kwamba wewe una mahusiano, kwa sababu umri huu watu wanawake wamepitia, wavulana wamepitia, na maana wasichana wamepitia, wavulana wamepitia. Unaona bwana, walipokuwa na mahusiano kuna dalili ambazo zinajionyesha. Mwanangu, hebu niambie ukweli, una mahusiano au una mahusiano?
Baba, hii hali unayoiona ya kubadilika babangu, nadhani ni kule kutoka toka kwangu. Kwa maana sasa hivi nimekuwa mtokaji sana, sio mkaaji sana wa nyumbani. Na nimekuwa nikitoka kila mara kwa sababu baba, hapa nyumbani baba mimi niko peke yangu. Yaani mara nyingi niko mwenyewe, najiona niko mpweke. Afadhali tungekuwa tuna mdada humu ndani, kusema tunaweza tukakaa, tukaongea, tukabadilishana mawili matatu. Lakini hakuna baba. Ndio maana mimi mara nyingi huwa natoka naenda kwa marafiki zangu, naenda kwa majirani huko kupiga stori mbili tatu, angalau kupoteza na ule muda. Yaani iko kitendo babangu mimi naona sasa hivi labda ndio kimekuwa kama kimechangia wewe kuniona mimi kama nimebadilika, kwa maana nimekuwa sio mtu wa kukaa kaa hapa nyumbani. Lakini kusema labda ndo nimebadilika kwa sababu nina mahusiano, hapana baba.
Mke wako mkako yupi?
Si huyu kadula huyu.
Kumbe kabla hujaondoka ulikuwa umemuoa.
Kumbe sela we mambo unavyoleta mambo ya wapi? Yaani unakisi kintu unabizana mtoto. Njinka wako. Kumbe hujui. Yule mimi nka wangu. Umeona? Sasa mbona unacheka?
Amna, mimi nafurahi tu mweka.
Vipi mtoto yule yupo lakini? Basi mimi ndo anasichelewi. Unaona mambo haya. Nilikinunua huku, nataka kumpala kia mtoto. Sawa? Basi mimi ngoja kwanza niwahi.
Haya sawa.
Jinde nakihenda huku. Naenda kumuona mka wangu na mtoto wangu.
Naenda kumuona mwanao.
Sasa tutatangola somo.
Haya.
Sawa.
Haya bwana, taonana.
Haya bwana, muda noma.
Kweli humu ndani hatuna dada ya kazi, lakini tuna kijana tu. Lakini mwanangu, hata kama ungekuwa na mahusiano, mimi sikwambii kwa lengo baya kwamba labda mimi nitakusema au nitakufanyaje, isipokuwa kuna stage za kupitia, lakini lazima na wewe uwe katika mji wako, sababu mimi pamoja na mama yako, kabla ya hapo mimi nilikuwa nakaa kwa wazazi wangu, lakini wazazi wangu kabla ya hapo walikuwa nakaa kwa babu yetu au kwa baba zao wao, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa maana hiyo basi, hata wewe usitegemee kama utakaa hapa daima dumu, nawe utatoka hapa utakwenda kwako kwa mumeo, mtazaa watoto wenu, watoto wenu nao watakuwa kwa waume zao au kwa wakwe zao, iko hivyo. Hizi hatua ndo zinazopitia, si kwamba eti mimi labda nitakwambia kwa nini unafanya hivyo, kwa sababu kwa namna gani unafanya hivyo. Tunatakiwa tuseme na watoto wetu katika mambo mema, tunatoka na watoto wetu tuwaelekeze jinsi ilivyo, kwa sababu utapokuwa wewe uko kwa mwenzio, sisi hatujui uko na nani, unaweza kupata tatizo mwanangu. Lakini vile vile unapokuwa niko sehemu, basi tunajua hapa yuko sehemu na mtu fulani na anasema atarudi muda gani. Kwa maana sina nia ambayo yote ya kusema labda mimi nataka wewe nikuseme au nikupige au sijui nikufanyeje. Niambie mwanangu, una mahusiano au una mahusiano?
Ni kweli baba, nipo katika mahusiano.
Mimi niseme kwanza hongera. Niseme hongera kwa sababu umempata kijana ambaye labda mwenyewe unampenda na yeye inategemea atakuwa anakupenda. Lakini sasa mwambie basi aje hapa, ajitambulishe kwa wazazi wako, ili kama wewe haupo tunajua wewe upo kwa huyo kijana. Kama limetokea tatizo au kama limetokea jambo zuri, najua vile vile wapi tunamuuliza huyo kijana. Umeelewa? Ili baadaye basi mke na mume.
Baba, ulivyoniambia mimi nimekuelewa. Ni kweli, kwa sababu mara nyingi mimi huwa natoka naenda huko mbele, nyinyi hamjui mimi wapi naenda. Binadamu naweza nikafika na tukio lolote, wazazi wangu hamjui hata wapi mnaanzia, wapi mnauliza. Hiyo ni kweli baba. Lakini baba, mimi naona hili swala la ndoa kwanza, kama naona kama litakuwa linanimalizia nguvu nyingi huku, yaani Akili yangu na nguvu zangu nyingi mimi baba zipo kwenye kazi. Kwa nini kwanza tusihangaike na masuala ya kazi, mambo ya ndoa tukasubiri kwanza?
Ndoa inapangwa. Ndoa inapangwa lini ifanyike. Mipango yako ya kazi mimi nadhani bado tunasubiria majibu. Naona hilo liko wazi. Lakini wewe kijana kujitambulisha hapa muhimu, ili hata ukitoka ukiwa huko tunajua uko kwa nani.
Sawa baba, mimi nitaongea naye na nitakuja naye hapa kwa ajili ya kumtambulisha. Kama akikubali, sio kama atakubali, sio kama atakataa.
Na kama atakataa basi yule mwanangu hakutaki huyo.
Mimi na imani kwamba anakubali.
Basi haya.
Sawa baba.
Haya.
Mke wangu.
Amen.
Mimi nataka nikueleze leo. Muogo wewe kakaako.
Haswa.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Na kule anakokaa muogo wewe ndio kwenu.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Lakini maadili wanayomlea yule mtoto wao sio malezi mazuri kabisa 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 kabisa.
Kivipi?
Yaani anavyotaka mtoto wao afanye basi atafanya hilo hilo. Wazazi wanakaa kimya. Yaani amekuwa kama anawapanda kichwani wale wazazi wake.
Sasa wanapomlea si mtoto anataka vitu vizuri, kwa anataka vitu vibaya? Anavyovitaka ndo anavyompa.
Lakini mimi nachokwambia hivi, yale malezi ambayo wanamlea yule mtoto wao sio malezi mazuri. Na ukiangalia sisi tuna mtoto wa kike hapa. Umeelewa? Tuna mtoto wa kike hapa. Sasa yule mtoto wa kike anatoka hapa anakwenda kule. Umeelewa? Anaenda kule. Sasa yale ya kule anachukua analeta humu ndani. Sisi tutakuwa mvurugano hapa. Umeelewa vizuri? Yeah? Sasa sisi kama sisi, mtoto wetu au mwanetu ukae naye, umueleweshe, umpe maadili ambayo yale malezi mazuri. Umenielewa?
Sasa utakuniambia kwa kaka anapelekeshwa na yule mtoto.
Ndio inavyokuwa. Kwa sababu kila anavyosema yule Kudura, basi baba mtu, mama mtu ndo hilo la sasa twende nalo hili. Lakini sasa mimi ninachokwambia,
Hodi wenyewe ndani humu. Karibu. Asante. Mka wangu huyo. Mama vipi?
Poa.
Nzima.
Nzima.
Habari za pale? Sasa mbona naito unakijangusa unakitoa huku. Tena maana gani? Habari za siku nyingi. Salama lakini.
Salama, alafu mke wako nani? Umenioa lini wewe?
Sawa, kama mambo ya kukata wako kwa mka wangu mimi. Sawa, kwa sababu mimi niliki hela huko. Unajua mimi niliki kuwa Nsambiji. Sasa nilipe rudi, sijapita hata nyumbani. Nikasema ngoja kwanza niende kwa mka wangu nikalole na mtoto. Sasa hii ndiyo zawadi hii. Umpe mtoto.
Sina haja ya zawadi mimi. Naomba uende wewe vipi? Wewe huna mtoto hapa, naomba uondoke tu. Sawa? Wewe tu umekaa huko eti nimekuja kumlola mke wangu na mtoto. Wewe una akili timamu kweli? Eh? Umezaa na mimi. Mtoto anaitwa nani? Eh? Unanifurahisha sana Jada.
Kwani maneno unatangola nje unatangola maneno gani?
Nitamuita baba.
Baba.
Baba!
Narudi tena. Ni marufuku. Ni marufuku mtoto wetu huyu kutoka hapa kwenda kule. Kwenda kuchukua maadili ya kule kuyaleta hapa. Hiyo sitaki.
Hapo hapa hatujaelewana. Hapo hapana, haiwezekani. Kwa sababu muogo kakaangu, mwanangu akimuona muogo mjomba wake, akienda kwa Kudra dada yake, leo hii nimwambia asiende vipi? Hiyo itakuwa haiwezekani. Tutabishana mpaka asubuhi, haiwezekani.
Sasa mimi nachokwambia, mimi nishasema.
Hata.
Mimi nishasema kwamba
Yaani unatengeneza mazingira sio kabisa. Hivyo kweli aende kule. Alafu akifika kwa baba akanikataza eti mimi.
Kwani Ngoja nikwambie, ngoja.
Sura yako utaweka wapi?
Ninachokwambia mimi, mtoto wetu alelewe kimaadili ambayo ya kwetu sisi. Na nimesema sio kama baba, mimi ni baba.
Mimi ni baba. Marufuku, marufuku, marufuku kwenda kule. Nimekwambia hivi.
Kule ni kwa mjomba wake na huyo Kudra ni dada yake, muda wote anapojisikia anaenda. Ila uonge labda tuongee na mtoto tumwambie tu akatae kimya kimya, lakini kwa swala hilo anaweza akalopoka, babangu kanikataza mimi sije huku kutokana na huyu yuko hivi na hivi.
Sasa wewe nakwambiaje? Mimi nishasema marufuku, hakuna.
Sasa mbona hivyo tunaelewana tunagombana mume wangu?
Nukta, nishasema.
Kwa sababu gani uko mbele unajitengenezea mazingira mengine?
Mbele ya wapi? Mbele ya wapi? Mbele ya wapi? Nishasema marufuku basi. Sitaki maneno mengine.
Yaani hujui kwamba maneno unatangole wako, je hutangole maneno kwa kutungamana. Si kwamba unakitangole maneno nkoche tu baba mugeni baba mugeni.
We. Naomba uende. Nenda. Sikuhitaji wewe wala hujazaa na mimi. Unawezaje kuniita mke wako? Unawezaje kusema umezaa na mimi? Mtoto wa aina gani? Wewe vipi? Nenda huko.
Wako mahi wako. Hujui unaleta haiji masihala hayo. Mimi likitoka huko, nje nimetoka Nsabeje kuja mpaka pano. Nikikuja kunilola mtoto wangu. Sasa wako unakingila ng'andi, utaki kunileta mtoto wangu maana yake nini? Ba. Eti nataka nikuteliwa lenzi, unitiwa lenzi mimi. Wakati mimi nimekuja kunilola mtoto wangu. Unataka kuleta mambo ya ukalofi ujue. Na nangu mambo ya ukalofi ndio ninaweza. Tena mimi nje nkalofi kuliko nakizani wako. Mimi nje nataka nilole mtoto wangu. Mimi liki kunafanya mambo na wewe, nje mpaka tukapata mtoto. Wewe ndio nalo unakisema mtoto wa mtoto si wa kwako. Kwani mimi nilikuwa ninafanya na ng'ombe? Ba. Sasa ninapiondoka nataka mtoto nije hapa nilole mtoto. Si mambo niniletea hayo, mambo ya ukalofi. Tena usabu hado nileta, nje sitaki hata kusikia. Unaleta mambo ya ukalofi. Kumbe ba. Tena nje kumbe tena. Kama mtoto amekufa nje useme kwamba mtoto huyu amekufa. Si kwamba kuna mtoto si wako, si wako. Ba, wewe tena mambo usirudie tena. Tena mambo netangola usirudie tena. Hata kama umejifungia ng'andi najua unasakia tu. Mimi nataka mtoto hapa. Unaleta mambo ya kijinga. Mimi nataka mtoto. Mimi nimetoka huko hata nyumbani sijafika nilikitoka. Nimekuja pano kunilola mtoto wangu. Wako tunatangola eti mtoto hayupo. Kwa ndo sasa useme kwamba mtoto amekufa. Unaleta mambo ya kijinga tu hapa. Tena unaniharibia hata mambo ya safari nilikitoka ninaona mambo ya nogi. Mbavu kweli.
Kwa sasa hivi mimi Joshua rafiki yangu mimi niko free.
Kwa sasa hivi uko free. Una relax.
Hey.
Una enjoy. Eh?
Yaani niko free muda wote, saa yote. Mimi hapa nyumbani natoka. Maana muda mwingine nakuwa na force tu bwana Joshua hivi, lakini nawaza Joshua hapa sija kweli kibarua chake leo nyasi mimi nitamponza, nitamfanyaje?
Kweli kabisa.
Ni hivyo. Kwa hiyo siku sio nyingi au muda sio mrefu, siku yote shemeji yako anaweza kaja hapa nyumbani kwa ajili ya kumtambulisha. Sasa unafikiri Joshua mimi nikisha kumleta hapa nyumbani babangu asharidhia. Unafikiri tena mimi nitakuwa na bana bana na kusumbua wewe? Mimi hapo nitakuwa niko free, yani nikitoka nyumbani baba namwaga, mama namwaga, na wewe Joshua utajua mwenyewe, sikubembeleze.
Ushaanza. Ushaanza, unaanza tena jeuri, madam unaona kitu kinatokea baadaye, si ndio?
Sasa hivi niko free, yani hata nisipokuaga utajua mwenyewe.
Okay, sikiliza. Kwanza nikwambie kitu Tunda. Mimi nishukuru kwamba umekuja kuniambia. Lakini pia nimshukuru mzee kwa kile ambacho alikuwa anakueleza. Unajua wazee wetu wa sasa hivi ni wachache sana ambao wanaweza wakawakalisha watoto wao na kuambia jambo la msingi. Kwa hiyo nimshukuru mzee, alikuwa anaongea kitu cha maana cha msingi kukueleza wewe namna ya kuenda. Sijui umenielewa Tunda?
Kijaruba si pakacha, kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri mengine ni kero. Wema ufanye kiasi, ukizidi wema utakugasi. Waja wengi ibilisi, kutupiana maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo.